Ina maana jana Zinga alibaka?
Ndiyo Malkia.
Wewe ni wapi wewe?
Hapa hapa hapa.
Unanipangia pangia.
Mvunje miguu jamani.
Bwana mwenyewe ndio huyu. Usishuke. Tulia.
Shusheni
Oa baba sikiliza, huyu nimemtoa kwa mume wake nimekuletea. Lakini nikajua labda pedeshe bosi lina kitambi lina hela, kumbe ni wewe una upala na ndevu.
Tulia, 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 chukua hela yako, chukua hela yako.
Waushuke. Nichukue hela nini? Toa hapa hela hiyo.
Wewe kazi yako ni kupakia abiria, kufuatilia maisha ya abiria.
Mimi ni mfuatiliaji, naitwa Mijabanguro.
Wewe si bodaboda ya
Bodaboda ya nini? Wanisikilize. Ingia Play Store, download app inaitwa Everlast Agency.
Acha umbea.
Utapata maokoto, utakuwa na hela, utaenda kumeamea hata nywele upate upala ukutoke. Pisha hapa namrudisha kwa mme. Oh,
Ni bora tufe kwa kuitetea haki yetu ya msingi kuliko kunyamaza haya machafu yanayofanywa na Zinga. Nyinyi wote hapa ni mashahidi. Tunachinjwa kama kuku katika himaya yetu wenyewe. Tunaporwa mali zetu ambazo tumezitafuta kwa jasho na damu. Na bado haitoshi, dada yangu amebakwa nikimshuhudia hadharani. Alafu tunyamaze? Ili haliwezekani.
Ni kweli kabisa Butua. Unadhani tunaweza kumshinda Zinga kwa nguvu alizokuwa nazo?
Hataki kuogopa chochote wakati wa kuianza vita. Tupambaneni, kuna kufa au kupona, lolote linaweza kutokea.
Tunaanzia wapi sasa? Tusubiri kukuche.
Tunatoka kidogo, ila nyinyi inabidi mtusubiri hapa. Mtanzi.
Imani yangu imekuwa ndogo juu yako.
Kuna nini kinaendelea ndani ya himaya?
Baada ya jana Zinga kumbaka Tete, wanahimaya wamekasirika sana. Hivyo basi wameweka kikao kwa ajili ya kumwangamiza Zinga.
Kwa hiyo ina maana jana Zinga alibaka?
Ndiyo Malkia.
Ba mdogo, jana umefanya nini?
Mimi jana mbona sijafanya kitu chochote siku ya jana? Kwani kuna nini?
Nilileta wanawake ndani ya hii himaya ili mradi uchague mwanamke, na kisha ukasema hakuna anayekufaa na unanipenda mimi tu. Leo hii unaenda kunidhalilisha kwa kwenda kuwabaka. Ina maana mimi sikuridhishi?
Ni nani ameleta hizo habari za uongo?
Hakuna taarifa ya uongo. Kipara hawezi kukusingizia.
Wewe mbea, ina maana umekuja kutuchonganisha mimi na mshangazi wangu?
Hapana. Sio michongo yangu hiyo, nishachaga. Mimi nilikuwa napita tu.
Sasa leo ndio mwisho wa huo umbea wako. Siku ya leo hautoliona giza.
Umesikia dadangu, hapo imekaa 5:30. Geuka hivi tuone kama kifuani inabana.
Wewe bwege, hebu acha masiala na wake za watu basi. Kuwa serious mwana.
Hii, yani kumpima ni kosa. Nimpe nguo ikambane nyumbani uje unilaumu uende hadi Sinza kule. Hapa nampima tu bla zangu tumuone.
Hawezi kujaribishia huyo hapa.
We usiongee chochote wewe. Sasa kama jukumu la kubadilisha nguo si ni la kwake mwenyewe? Humu madukani kuna kwaga.
Mgeuka hivi tuone kiuno.
Wewe hebu acha masiala basi nitakuzingua mwanangu.
Basi sikiliza, we naona we kumbe tutagombana bure. Dadangu umesema sina tight yako ina viraka. Twenzetu hivi ukajaribu.
Wewe mwanangu ujue na kusomea namba sasa hivi ujue. Usinichukulie poa. Mimi ndo Ting Sing Sagwai man mwanangu. Sijawahi kuchekesha.
Brother sikiliza, mimi naitwa Mida Mangulo, sina hata ubia na hili duka. Nimekuja tu nilikuwa napita pita. Hili duka matajiri wenyewe wanaitwa Everlast Agency. Wanapatikana app yao Play Store. Unaingia kule una download ile app, ukisha download kuna namba zao pale, ukiingia kwenye app watakuelekeza jinsi ya kujiunga. Unakuwa una invest hela kidogo kidogo, unawekeza unawekeza hadi naona unafungua duka, unaachia kuwa unahangaika kuja na mkeo hadi tunambambia. Mimi nilikuwa nataka nione tu mkeo yaliyomo yamo.
Ah, kwa hiyo humu sio dukani kwako. Au usiki humu.
Una wapi? Ngoja niende basi.
Ah, sawa wewe mwanangu, leo umeingia mtumbo wa kibwengo, ukasimulie huko kama umekutana na Ting Sing Sagwai man.